Mkio zamani ulikuwa unakumwamkiaga, mwambie mambo vipi wewe? Mpe hai tu ya kawaida.
Sasa ana adabu.
Ana adabu vipi cheki?
Kaniambia mimi hivyo.
Mwambie mambo vipi? Mwambie wewe, maisha upepo. Alikuwa anakushindisha pale ukisinzia akakurekodi. Cheki alivyonywea.
Kwanza unampa hela, mbona kama
Huyu katakatata handsome boy, Isa handsome boy huyu.
Eh, bwana.
Handsome boy huyu.
Bwana sina maneno.
Ngoja kwanza brand tufanye chiti yetu. Hata kutuharibia mwandishi wa habari, una haraka kuleta umbea. Unamwona hali yake? Nilikwambia maisha subira. Tulikuwa nje ya muda tu. Haya. Vitu anavyovaa wewe uvai hivi hela gharama yake. Kwa kutukanyagia huyu anatuombea dua kwetu tutoke nje ya reli huyu. Msanii analala pazuri.
Kwa makubwa yachwi. Yaani ndo
Sasa si laba za mjini hizi za watoto wa mjini Isa. Laba za wakali wa Donta hizi.
Ana hela, tena msanii ana tabia ndo.
Isa, hela zipo tu. Kwani wewe una hela? Wewe si mfanya biashara, wewe una hela.
Hebu mtu atalaki hapo. Kizaza kinaanza hapo.
Angalia. Sasa utatembeaje na hela Isa? Wewe mwenyewe watu wakikwamba unasema nenda pale kachukue Tigo Pesa. Ana majungu huyu. Umemwona afya yake tofauti na wewe sasa.
Nimewekeza hapo.
Unaona?
Bwana msanii kanunua iPhone ndo alicho, yani ndo kitu ambacho ameendelea nacho Dotto. Hela.
Huyu mtu ana majungu sana. Huyu mtu ana majungu sana. Huyu kama hatufudeki wale komenti zao. Haya, huyu hapa msanii. Oh, msanii haonekani. Mwangalie kwenye simu ya mkewe. Angalia kwenye simu ya mkewe hapo utaona ndo msanii yupo hayupo. Oya, Mnyamwezi huyu hapa. Mnyamwezi kashaini. Dhahabu hii nilikwambieni suni tu. Oh, haonekani, si kaonekana mtu fudenki. Onekaneni nyie. Si mbona tushaonekana hadi nyie mkaweuka, tuka drop. Sasa tumekuja. Mdhamini huyu hapa, mdhamini huyu ana majungu. Mdhamini ana majungu, anaona kama anaachwa kwenye maisha. Ewe, mpe hai tu ya unafiki, mgongee hivi pap kisela, mpe hai. Mpe hai akuchukulia riziki zako huyu. Wewe mtu wa dua, atakuchukulia baraka zako.
Bwana mtu na msanii wake wamechanganyika.